This is Straight Up Live. Mimi kwa majina K-Trizy ama K-Trix wa Spin Cycle Entertainment. Holding it down in Mombasa, tuko ndani ya the Nyali Center and niko na mheshimiwa, niko na bonge moja la jamaa, yani yendo kusema huku, Minister of Youth, Gender and Sports, Mombasa County, ama vipi?
Kama kawa, kama kawa.
Basi jitambulishe.
Kwa majina ni Mohamed Abbas, mimi ndo waziri wa Youth, Gender and Sports Mombasa County.
Yeah. Wewe ndo kusema.
Karibuni Mombasa.
Yeah, man. Sasa mdosi wangu, kamera yako ile unaiona kabisa, ukiongelesha una yeah, man.
Kawa kama kawa kawa.
Sasa baba, tueleze kuna projects kibao sana zenye nasikia umeanzisha ama uko na mpango wa kuanzisha kusupport mayouth wa Mombasa. Tueleze mbili tatu.
Kuanza kama hivi sasa mnavyojua bajeti yetu imeanza upya kuanzia mwezi wa Julai, na katika ile mikakati tuliyopanga katika kaunti yetu ya Mombasa ya kuweza kukuza vijana, tunajaribu kuja na recreational centers katika kila sub county, kuangalia vijana katika kila aina michezo wanaweza kufuzu, kwa sababu tumeangalia, tulijaribu kuja na swimming pool na manini, lakini tukaja tukarealize katika kila sehemu labda Mvita wanataka swimming pool, area zingine wanataka swimming pool.
Okay. Naam. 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 Ndio. Ndio.
Tukasema wacha tuje na recreation centers kwa sababu kila mtaa uko na talanta zake.
Naam. Naam, naam, naam.
Wengine wanafuzu kwa upande wa basketball, wengine wanafuzu kwa upande wa mpira, wengine wanafuzu kwa upande wa swimming.
Ndio. Naam.
So according to ile matakwa ya kila mitaa, tukaamua tubadilishe budget yetu tuje na mambo mikakati katika zile sehemu
Naam. Kwa hivyo mnaingia kwenye community kabisa, mnaangalia ni nini wanachopenda kufanya alafu mna Naam.
kabisa kabisa. Na hivi sasa kama tunavyoendelea, tunajaribu kuwafadhili vijana kutoka kila mitaa ndani ya huko mashinani, upande wa michezo, kile na michezo tunaambia watu mitaani waje, magrupu waje na matournaments, waje na michezo kila aina ambayo wanataka sisi tuwafadhili kama county.
Aha. Ndio. Naam, naam.
Tunaingia ndani, tunawasaidia, tunaangalia kama upande wa majazi, mipira, kuorganize ile tournament, tunaangalia katika ma trophies, ma rewards gani tuweze kuwapatia.
Ndio, ndio, ndio. Naam. Naam.
Kwa upande wa swimming pia tumejaribu kushikana na watu wa Coast Amateur Swimming Association, KASA, kuangalia vipi tutaweza kukuza wale vijana wetu, kwa sababu ukiangalia Rift Valley wako wazuri sana kwa kukimbia kabisa, lakini ukija upande wa kuogelea hakuna tuweza hapa mwambao.
Ndio, ndio. Ndio. Wako kwenda mbio teke teke. Hakuna, ndio, ndio, ndio.
Sasa tumeangalia vipi sisi kama county tunaweza kuchukua ile swimming tukaifanya swimming the one of the most important sports ambao sisi Mombasa tunaweza kukuza na tutaweza kuweza kutoa representative wingi wa kurepresent katika hii Kenya team yetu.
Naam. Naam. Na pia upande wa mpira ningalipenda pia muingie sana sana kabisa.
Tumeingia tena sana, tumeingia tena sana.
Ndio. Ndio.
Karibu hivi sasa tuko kuna karibu na tournaments karibu tatu ambazo zinaendelea katika mashinani tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Moja tuko katika nao hapo Kongowea, hivi sasa iko karibu na kufika finali, ilianza kabla ya Ramadhani, sasa hii iko karibu na kuisha, na tunaangalia zaidi vipi tutaweza kufanya tournament zaidi.
Ndio.
Tumefanya mashindano ya beach soccer, tumefanya seven aside futsal tournament, tumesikizana na washikadau wa Memon.
Okay, okay. Ndio.
Sasa sisi tunajaribu kushikana na as much as we can, tunajaribu kuleta wale mayouth tunawaleta chini, kwa sababu ila moja Mombasa ilionao, nadhani Kenya nzima inajua, unemployment is at the highest rate.
Ndio. Iko juu, iko juu.
Sisi Mombasa kukwambia la kweli, sasa ni asilimia karibu 45 na juu kupanda juu tuna unemployment.
Naam. Oh, Ndio.
Tutafanya vitu gani kuweza kutoa vijana wetu kutoka kukaa vibarazani?
Naam.
Tunaweza vipi kufanya kutoa vijana wetu kuwa wahalifu kama vile nchi nzima inavyojua vijana wa Mombasa ni wahalifu, vijana wa Mombasa ni watutufu, watukutu, vijana wetu wa Mombasa ni watu wa kutumia mihadarati.
Wanasema watu wanatumia drugs, sijui nini. Ndio. Naam, wanasema sana.
Ushaona? Sasa hiyo ndo tunataka kubadilisha notion. Tunajaribu kuonesha watu kwa vijana wetu wa Mombasa wako na talanta.
Ndio.
Kitu chochote wanataka ni ile opportunity, just opportunity ambayo inapatiwa nchi nzima.
Naam. Naam. Naam.
Tunataka vijana wetu wa Mombasa wapatiwe same opportunity.
Naam. Na
Na tukikaa tukisema tunaongoja serikali kuu ilete hiyo opportunity, kama haiwezi kuja, sisi wenyewe kama county tunaingia, tutakuja kuwapatia vijana wetu hiyo fursa.
Naam. Naam. Na ningependa kukuuliza, tuseme kama kuna kijana pale nyumbani wa Mombasani anataka sasa ku contact, yani ile kujua ni wapi anaweza pata hii recreational facility, ni wapi anaweza enda kusaidika, kuna channels gani zenye mmeset in place mtu anaweza ku
Hivi sasa kama tulivyosema, ofisi yangu iko open kutoka asubuhi mpaka jioni, na naonana na kila aina group za vijana, na pia at the same time tuko na hizi social halls ambazo ziko kwenye kila sub county level.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Tunataka vijana wetu waende kwenye social halls. Tuna social workers wetu ambao wana work chini yangu mimi, waende kwao wawaelezee wanataka kitu gani kusaidiwa.
Okay.
Kama hawawezi kutengeza proposals, wale social workers watawasaidia kutengeza proposals, wazilete proposals hapo ofisini kwetu, tuangalie njia gani vipi tutaweza kuwasaidia na kuweza kuhakikisha at least maisha yao tumeyapeleka mbele.
Ndio. Aha.
Na hiyo ni Wa michezo.
Naam.
Na tukiangalia upande wa mayouth wenyewe, tunajaribu kuambia mayouth wa form CBOs waje pamoja, watafute miradi, wa form vikundi, watafute miradi kadhaa na kadhaa kadha wa kadha, ambapo wao wanaona sisi tunaweza kuwasaidia ili waweze kujipatia ajira wao wenyewe.
Ndio. Ndio. Vikundi yani. Aha. Ah. Naam. Kweli kweli kweli.
Manake tukikaa tukisema tunaongoja watu waandikwe kazi, ni ngumu sana kuandikwa kabisa kabisa.
Ngumu. Lazima mtu ajitume, ujitume.
Manake juzi umeona KPA walikuwa na nafasi 27 walozi advertise, lakini kulikuja watu kwa maelfu, almost 27,000 people were there.
Du. Wakakuja kibao. Noma. So hiyo it's not enough.
Ushaona?
It's not enough.
It's not enough. Sasa ndio sisi tunaambia vijana wetu kutoka kila sehemu waform group hizi CBOs, waje kwetu na proposal zao, wanataka kuangalia biashara aina gani sisi kama county tunaweza kuingia kuwasaidia.
Naam. Naam. Naam.
Tukiangalia biashara ziko kila aina, na hatutaki sisi kutoka tuseme bwana njooni tutawafungulia biashara fulani.
Ziko kila aina.
Labda ile biashara ni nzuri kwa vijana waliokaa Likoni, lakini si nzuri kwa vijana walioko Mvita.
Ah. Naam. Kweli.
Sasa tunaambia vijana wao wenyewe waangalie biashara gani katika ile area yao wanaona inaweza kufanya kazi vizuri, waje kwetu tuangalie vipi tutasaidia.
Waseme ni nini? Ah.
Kwa example, hivi juzi vijana wa Pakistani wametufuatia hapo, wametuambia kuna mzee fulani hapo anawasaidia na mradi wa kutrain vijana upande wa Jiko Smart Jikos, ambavyo huyo mzee alikuwa alitrainiwa na GVEP through World Bank.
Kweli. Pakistani hapa. Ah. Aha. Naam. Ah.
Sasa sisi tumekuja kama county, tumeungana na yeye mkono kuangalia vipi tutaweza kumsaidia zaidi, tumtengezee shed aweze kutrain vijana zaidi ndani ya Mombasa County yetu.
Msukume. Naam, naam, naam.
Na hatusimami hapo, vijana wao wenyewe pia wametufuata, wametuambia wako na sehemu moja pale mtaani, wanataka sisi tuje tuwekee cabro, tuwekee fence, tuweke mlango wa kuingilia na kutokea, waweze kufanya parking lot ambao wataweza kuana ajira, wapate kitu, unaona?
Naam. Kabisa. Kuana si lazima mtu aende kuiba, si lazima, it's not worth it.
Kabisa. Kabisa kabisa, ziko njia nyingi, ziko njia nyingi.
Naam.
Njia zingine ambao vijana wengine pia wamekuja wanataka kufunguliwa, wanataka kufunguliwa biashara ya maji.
Naam.
Sehemu zingine hakuna maji, wengine wamekuja wanatuambia waziri, tununulie car wash, mashine za car wash, tutaanza kuosha magari, waangalie vipi.
Ah.
So tunasema kila mtaa wako na matakwa tofauti tofauti.
Wako na kweli kweli kweli.
Sisi kama kaunti tuko tayari kuja kusimama na wao na tutazidi kusimama na wao, kwa sababu kama sisi hawana mtu mwingine, na Mombasa ni yetu sote.
Hapo sawa. Nakupata. Ni yetu by the way. Mimi pia nimekwambia mimi ni wa huku, huku ndo home, kazaliwa pale Pandia.
Kabisa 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 kabisa.
Lakini sasa kaka brother, nataka kuuliza, kuna issue niliona kwenye social media. Kuna rafiki yangu anaitwa Amuri akatoa video inaitwa Sebene. Video pale kakuwa na gari za county, na police cars, sijui nini. Sasa watu nikaona kwenye social media wakipiga kelele sana, wakasema oh, magari sijui hayatumiki vizuri nini. Napenda kuambia nini watu kama
Sasa kitu mimi nataka kuwauliza watu wetu, itakapokuwa ni Mombasa imefanya kitu ndo inakuwa issue, ama inakuwa ni sisi tumesaidia vijana ndo watu wanakuwa na issue? Maanake kama vitu magari ya mapolisi kutumiwa hatukuanza sisi.
Kweli.
Juliana Nairobi alitoa nyimbo akatumia magari ya polisi, akatumia gereza, na wakaonesha wameshikwa na maskari ndani ya police station na kila kitu.
Ndio. Naam. Naam.
Hiyo mbona watu walinyamaza kimya?
Kweli. Huku sasa ndo
Ha? Jaguar pia alitoa nyimbo, alikuwa ndani ya jela, watu wakusema kitu. Tukiangalia masinema, mamovie, tunaona kila siku magari ya polisi, magari ya kijeshi, wanajeshi, mapolisi wanatumiliwa katika hizo sinema kuangalia njia vipi wanaweza kukuza wale vijana.
Naam. Tumio.
Sasa sisi tunapofanya kumkuza Amuri, Amuri alitufuata ni kama kijana yoyote mwingine ndani ya Mombasa.
Naam.
Tusiposimama sisi kusimama na vijana wetu, hakuna mtu wa nje anaweza kuja kusimama.
Kweli. Hakuna, hakuna kweli.
Na sisi tunataka kusema kitu kimoja, watu wa Mombasa, ndio tunachukua full responsibility, tumesimama na vijana wetu, tunakuza talanta zao, tunataka vijana zaidi waje ofisini kwetu na tutazidi kusimama na wao kama vile tulivyoamua sisi.
Naam. Kabisa. Kabisa. Naam.
Kaunti yetu 001 itakuwa na vijana kidete kabisa.
Ndo kusema kabisa kabisa kaka. Mimi nashukuru sana. Na tukimalizia tuseme kama kuna vijana pale nyumbani, unaweza kupatia kama inspiration gani, kama maneno yani kama mhenga tuseme, maneno yeah.
Kitu naweza kuambia kijana, naweza kuambia kitu kimoja. Mimi ni mwenzenu, nimekulia huko huko mitaani ndani ya vibaraza hivyo hivyo ambazo mimi nyinyi mlikuwa mmeketi. Nataka kuambia kitu kimoja, as long as you can dream about it, you can achieve it.
Yeah.
Dream as high as you can, you're gonna reach it.
Asante sana.
Kabisa.
Nashukuru. Na kaka pia kuna huyu DJ wetu. Unatakaje?
Advise vijana wasiogope kwenda kwa ofisi ya waziri.
Naam.
Mimi kama mmoja wao pia nimefaidi kwenda kumtembelea, kumwambia shida zangu mbili tatu, na amenisaidia.
Okay. Anakusaidia hapa kwa kule.
So watu wasiogope,
Huyu kijana. Ah.
Huyu jamaa tuko kampuni moja inaitwa Spin Cycle.
Okay.
Na tunajituma, tuko Nairobi, tuko Mombasani.
Taka muje Mombasa sana bwana, tuko na talanta moja kubwa sana upande wa ma DJs, upande wa ma MC, upande wa wasanii.
Naam. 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 Naam.
Tuko na talanta kubwa sana kama mnavyojua. Kitu ambacho moja pia sisi kaunti ya Mombasa tumeanza ni kujaribu kuzikuza hizi talanta.
Naam.
Tulikuwa na Talent Unplugged, ilikuwa Mama Ngina about a month and a half ago, 2 months ago.
Ndio.
Tulijaribu kuangalia vijana wetu ambao wako na talanta lakini hawezi kupatiwa platform ya kuja kwenye stage.
Naam.
Tukatengeza event moja yao peke yao, wale wote ma unknown na unknown na known waje waone wale wakubwa walipofika, wana wale wapate kugauge pale walipofika wale, na wao tujaribu kuangalia njia vipi tutaweza kuwainua. Na hatusimami hapo.
Kabisa.
Hivi karibuni tarehe 12 August tunawakaribisha, tutakuwa na International Youth Day hapa ndani ya Mombasa, na sisi this time, yes, August, tutaifanya tofauti kabisa katika Kenya nzima ambayo haijafanyika.
Naam. Naam. August, eh? Okay.
Tutaanza na procession kutoka Treasury Square all the way down to the stadium.
Naam.
Once we get to the stadium, we're going to start recognizing the youths who have made a difference kwenye community yetu for the last 12 months, different youth groups.
Naam. Kabisa.
Hata sasa hii tuko na nominees, tumezungumza na vijana kila mahali, tunataka waingie kwenye page yetu Ministry of Youth, Gender and Sports Mombasa County, waingie wa vote kwenye hizo different categories, wa nominate vijana ambao wanafikiria wao wana deserve kuwa kwenye hayo mashindano ya siku hiyo.
Ndio. Kabisa. Waseme vile iko. Yeah. Nashukuru.
Hizo acknowledgement awards zitatolewa na tutakuwa na wasanii wetu wengi, tunaangalia njia gani tutapromote. Kama tulivyosema, Mombasa sasa hatuangalii nyuma, tunaangalia mbele tu. We have so many events that are coming up. Tuko na Mombasa International Cultural Festival which is coming down in the month of August from 14th to 24th.
Okay. Yeah.
End of August tuko na FIBA Bodybuilding Africa Bodybuilding Championships, wazito kabisa, tunaifanya, tuna host ndani ya Mombasa.
Wazito, wazito. Aha. Yeah.
September tuko na Mombasa International Marathon.
Naam.
Tunaendelea na kitu kimuhimu nyingine nataka kuambia sasa, tunakaa chini tunaangalia ile Zumari Awards. Sisi Mombasa County tunajaribu kuingia tuifufue ili gani tuweze kuwa recognize wale watalanta wetu wa Mombasa ambao wamefanya kazi sana, wamejitahidi ili kuweza kuwekwa hapo juu wapate kujulikana na tuweze kuwaheshimu na kuwapatia ile award ambao wana deserve wao kupatiwa.
Naam. Ndio. Naam, hapo sawa kaka Braz. Naam. Safi baba, nashukuru sana, asante kwa kazi nzuri unayofanya. Lakini sasa hii bwana, nataka kupeleka kwenye ule DJ Bonds. Nasema asante sana. Leo tuko na pool party pale, tunakualika ukuje tujibambe pale Flamingo.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Sawa? Mimi nitachukua drinks za kwanza, mimi ndo.
Ah, usijali, na mimi nitakuchukua za pili, nitakusimamia au kama kawa.
Shari. Safi togo. Sawa sawa, DJ Bonds Spin Cycle, naomba utupeleke kwenye mziki ama vipi? Hii ni Straight Up Live. Kumbuka hapa tuko Nyali Center Mombasani, yani lazima tuuze ama vipi? Jamani.